Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Na nashukuru kwamba kwa swali lako kama uchaguzi wa madiwani wale kata tatu ya kata 43 uchaguzi mdogo, kwa tathmini ya jumla ya tume ni kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri. Ulikuwa ni mzuri kwa asilimia almost 95. Asilimia 5 tunamwachia Mungu kwa sababu hakuna ambaye ni mkamilifu isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ulikuwa ni mzuri pamoja na changamoto za hapa na pale ambazo si yetu duniani huwezi kuzikosa, kati hasa ikiwa wakati wa uchaguzi. Kwa uchaguzi tathmini yetu ilikuwa ni mzuri kwa sababu hakuna kituo cha kupigia kura ambacho mtu alizuiliwa kupiga kura. Hakuna kituo cha kupigia kura ambacho karatasi za kupigia kura zilikosekana au zilipungua. Hakuna kituo cha kupigia kura ambacho mwenye haki ya kupiga kura au mwenye haki na stahili ya kuwepo kwenye eneo lile hakuendelea kuwepo. Na bahati nzuri tumejipanga, tumekidhi yale matakwa ya wananchi, wanasema matokeo yatoke haraka, na kweli chini ya masaa 12 tokea kupiga kura kufanyike, matokeo katika kata zote 43 yalikuwa yameshatoka. Kituo cha mwisho kabisa kutoa matokeo hiyo kituo cha ECU kule halmashauri ya Ikungi mkoa wa Singida, na ni kwa sababu halmashauri ile iko kwenye eneo la bonde la Ufa, kwa hiyo matokeo ya chini ya vituo vya chini kabisa kule yalichelewa kufika pale Ikungi, ndio maana vichelewa, lakini otherwise mambo yote yako vizuri na tunashukuru kwamba sisi tathmini tunasema yalikuwa mazuri uchaguzi ule. Sio upinzani tu, vyama vyote vimekuwa vikilalamika. Juzi nikuchekeshe, ukisoma kifungu namba 58 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema hivi kwamba chama cha siasa kilichopata ridhaa ya kusimamisha mgombea kinatakiwa kiwasilishe majina ya mawakala wake, anwani za mawakala hao na vituo ambavyo chama fulani chama husika kimewapangia kwenda kwenye vituo vya kupigia kura. Kuna mtu mmoja mkubwa sana chama cha siasa akasema eti ndio tunaona mara ya kwanza tunawasilishaje majina ya mawakala na vituo vya kupigia kura. Kwa ujumla ni kwamba malalamiko haya ukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba ama washauri wao kwenye vyama wa masuala ya kisiasa hawashauri wa viongozi wao kwa mujibu wa sheria na kanuni, kwa sababu kila kitu kiko wazi kwenye sheria. Unachokilalamikia nenda kwenye sheria kaangalie hiki kinasemaje. Nikupe mathalani tu, kuna chama fulani kilisema kwamba kimejitoa kwenye uchaguzi Arusha, lakini ukienda kwenye sheria hawakujitoa, wao walipumzika tu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria chama kinaruhusiwa kutokushiriki kwenye uchaguzi, lakini kwa mujibu wa utaratibu. Lakini mgombea anaruhusiwa kujitoa. Anatakiwa mgombea aandike barua. Kuna kujitoa kwa aina mbili. Ukijitoa kabla ya uteuzi unaruhusiwa, kwamba kwa sababu uteuzi tulifanya tarehe 26 mwezi wa 10 wa 10. Kwa hiyo kabla tarehe 26 mwezi wa 10 ukishapewa ile fomu kabla ya uteuzi unaweza kujitoa. Chama chako kinapewa fursa kuteua mtu mwingine. Lakini ukijitoa baada ya uteuzi chama chako kipewa fursa ya kujitoa, ya kuteua mtu mwingine. Kwa hiyo ili uweze kujitoa, moja, uandike barua mwenyewe kujitoa. Hawakufanya hilo jambo. Sheria ndivyo inavyosema. Pili, uende ukaape mbele ya hakimu na kiapo cha kujitoa kugombea. Hawakufanya hilo jambo. Unasemaje umejitoa wakati taratibu hujazifuata? Na unasemaje umejitoa wakati ni saa 9 kuelekea kwenye kutoa matokeo ya uchaguzi? Sasa ndio maana nasema malalamiko mengi ukiona ukisoma kwenye sheria unapata shida kwamba ama labda uelewa mdogo wa vifungu vya sheria na kanuni za uchaguzi. Ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeanzisha program kamambe ya elimu ya mpiga kura ya kuwaelimisha wadau, vyama vya siasa na wapiga kura wenyewe, utaratibu mzima wa upigaji kura. Kwa hiyo ni utaratibu huo ambao upo na changamoto ni hiyo. Kwa mfano, kuna kata moja mbunge yule kata amekubaliana na chama fulani wanabadilishana maeneo kufanya mkutano, wakati sheria inasema mabadiliko yoyote ya eneo la kufanyia mkutano wa chama cha siasa lazima uandike barua ya kutaka mabadiliko hayo kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ili aitishe vyama vya siasa vikae vijadiliane kwamba vimkubali mtu kuhama mkutano. Lakini mtu anakuambia unaona sasa mimi nabadilisha mkutano na mkutano, wanakataliwa. Polisi wanakuja wananifukuza. Watakufukuza kwa sababu sheria haisemi hivyo. Kwa hiyo ndio maana nataka niseme kwamba changamoto. Lakini lingine, hebu fikiria tume iliposema Kumekuwa wao wenyewe wadau wakilalamika kwamba wapiga kura walioandikishwa kupiga kura na bado wana haki ya kupiga kura wanakosa haki yao baada ya kupoteza kadi zao za kupiga kura. Hivi tume haiwezi kutoa fursa kwa wapiga kura hao walioandikishwa na wanastahili kupiga kura wakapata kupiga kura? Tume kwa kutumia kifungu namba 62 kifungu kidogo cha A cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ikasema sasa tume inatoa ridhaa kutumia vitambulisho vitatu kwa wale ambao wameandikishwa kupiga kura bado wana sifa. Vitambulisho hivyo ni hati ya kusafiria, leseni ya udereva pamoja na kitambulisho cha Mtanzania. Lakini mtu anakuja anasema, unaona sasa NEC inafungua mlango mamluki wapige kura. Umesoma sheria? Lakini masharti ili uweze kutumia lazima uwe umeandikishwa kupiga kura, lazima jina lako kwenye kituo, majina yako yafanane na yale majina yako kwenye daftari pale. Kwa hiyo mlango umeachiwa wazi, bado umefungwa. Kwa hiyo nasema malalamiko mengi yanatokea, ukiyapitia kwenye sheria huwezi kuona malalamiko yako wazi kabisa kabisa. Mfano wa mwisho nikupe mfano, juzi kuna chama kimoja kimeadhibiwa kwenye kamati kwa sababu mwanachama wake alikwenda kubandua bango la chama kingine. Chama kilalamika, umeona hii kabandua mshabiki. Ukisoma maadili ya uchaguzi ambao wametia saini, anasema chama cha siasa kina wajibu wa kuelekeza na kuelimisha wafuasi wao kuzingatia maadili ya uchaguzi, na jambo lolote ambalo mfuasi wake atakapolifanya kitakachoadhibiwa ni chama au mgombea. Maadili ya uchaguzi yako wazi na wameasaini na ni haya hapa. Lakini bado mtu analalamika. Ndio nasema kwamba wakati mwingine wanalalamika humu pengine hawapitii, hawasomi. Na lingine mgombea, watu wengine walalamika wasema kwamba waliwasilisha rufaa yao ngazi ya jimbo. Yule msimamizi wa uchaguzi akawa anashindwa kuisha kikao, wakawa wanapiga simu makao makuu huku kwamba wewe yule mkurugenzi hataki kushika kamati ya maadili na nini. Mkurugenzi ukimuuliza anakuambia hivi, akidi haijatimia. Kwa sababu akidi ya kikao ni zaidi ya nusu ya wajumbe wa kikao husika. Ile kamati ya maadili ina wajumbe 6. Zaidi ya nusu ya wajumbe 6 ni wajumbe 4. Wajumbe wako watatu, unaitisha kikao. Kwa hiyo nikamwambia waambie, akamwambia kwa kubali, lakini tukawaambia pia maadili yanasema inapofikia maamuzi ya kupiga kura, yule mlalamikaji analalamikia haruhusiwi kupiga kura. Sasa watu mko watatu mnaitisha ile kikao kwa sababu alikuwa msimamizi wa uchaguzi, alikuwa mwakilishi wa serikali kutoka ofisi ya katibu tawala wa wilaya na chama chenyewe kinachowasilisha rufaa. Hii hao wengine watatu hawakuwepo. Kwa sababu ukisoma humu unaishi maisha mazuri sana. Lakini kama hukusoma hii sheria ya uchaguzi, hukusoma kanuni na maadili, kila siku wewe utakuwa unaonewa. Ukisoma kifungu cha 58 cha sheria ya taifa ya uchaguzi na ukisoma kanuni ya 42 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, kinasema kila chama cha siasa kina haki ya kusimamisha wakala wa chama cha siasa. Ili awe wakala wa chama cha siasa kuna mambo matatu lazima yawepo na yaonekane. Jambo la kwanza ni kwamba lazima, sio mambo manne. Jambo la kwanza, lazima majina ya mawakala wa vyama vya siasa yakionyesha anwani ya wakala wa chama cha siasa, yakionyesha na kituo ambacho chama cha siasa kimempangia, yatawasilishwa kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura. La kwanza. Kila pili, yatawasilishwa kwa barua. Kwa la pili ni kwamba huyu wakala chama cha siasa lazima ape, ajaze fomu namba 6, kiapo cha kutunza siri. Ya tatu, lazima apewe barua ya utambulisho, kutambulishwa kutoka msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenda kwa msimamizi wa kituo. Kwa sababu si lazima wewe umeapa tu fomu namba 6, naweza nikaapa mimi Kailima akaenda kesho Juma au akaenda Abdalla. Sasa apewe barua. Kwa hiyo ndio sifa za kuwa msimamizi wakala wa chama cha siasa. Anaweza akaenda pale. Mara nyingi huwa wanakuwepo mawakala wa aina mbili, wakala wa kupiga kura ambaye baadaye anabadilika kuwa wakala wa kuhesabu kura. Kwa sababu kituo cha kupigia kura ndio kituo cha kuhesabia kura hicho hicho. Ila wakala wa kujumlisha kura anaweza akatoa wakala mwingine, lakini utaratibu ni ule ule, lazima upeleke jina lake na anakuwa wakala mmoja chama kimoja. Sasa hapo ndipo panaleta mgonganyo. Unamuona yeye ni mbunge wa jimbo hili ambapo tunajumlishia kura kwenye kata yake, anataka naye aingie kwenye chumba cha kuhesabia kura. Utaratibu hauko. Ni wakala mmoja, sheria imesema kituo kimoja cha kujumlishia kura, wakala mmoja, kituo kimoja cha kupigia kura. Sasa wanalalamika hiyo kwamba tulikuwa na mawakala wa ziada waapishwe. Sheria imesema wakala mmoja, kituo kimoja. Huyu wa ziada unampeleka wapi? Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, tunakwenda kwenye kujumlisha kule, wakala mmoja, kituo kimoja cha kujumlishia kura. Huyu mbunge anaingia kama wakala, basi akiingia kama wakala huyu ambaye mwingine atoke. Inakuwa na shida hiyo. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi huu kuna watu walikwenda kule na fomu mbili na vitu viwili tu. Cha kwanza walikuwa na barua kutoka kwenye vyama vyao vya kuwatambulisha kwa wasimamizi wa uchaguzi. Cha pili Walikwenda na fomu namba 6 kula kiapo, lakini ile fomu ya kumtambulisha kutoka kwa msimamizi wa kituo hawakwenda. Huyu bado sio wakala, ataambiwa nenda akafate barua ya utambulisho ili tuweze kunani hiyo kitu. Lakini changamoto nyingine ilitokea ni kwamba wakala aliyeapa na wakala ambaye alitambulishwa na chama leo sio aliyokwenda jana, anayekwenda kesho. Tunaona hayo Lushoto na mawakala mwesi, mawakala kama 6 hivi. Mawakala wenzao wa vyama vingine ambao waliapa nao wakawaambia huyu siye aliyeapa jana. Nadhani umeona vurugu iliyokuwepo ile. Sasa usipomtambulisha inakuwa ni shida, na tuombe vyama jamani, aliyeapishwa na kunani ni yule ambaye aende kesho yake. Sasa akiondolewa unasikia kama malalamiko. Kaondolewa, kaondolewa, kaondolewa. Je, huyu ni wakala? La kwanza kabisa kabisa tujenge uaminifu. La pili, maoni yangu kwa mwisho wangu kwa vyama vya siasa, tusome. Tuambie wanasheria wa vyama vya siasa wazisome hizo sheria na kanuni na taratibu zote za kuendesha uchaguzi. Maisha yatakuwa mazuri zaidi. Pili, Watanzania tumie fursa za kuchagua viongozi wetu fursa zinapotokea. Itatusaidia zaidi, itatuondoa hizi vurugu mechi. Na vyama vya siasa kama jambo lolote ile, kuna utaratibu umewekwa kabisa. Kama hivyo kwamba wakati mwingine anakuja mtu tume ya uchaguzi, wakati unamwambia basi rudi kule kwenye ngazi ya kata, kwa sababu ile ni jambo la ngazi ya kata. Kwa hiyo wanarudi kule, muda unakuwa umepita. Baada ya lalamika, oh, tume haikunitendea haki. Utaratibu huko umeainishwa kwa mujibu wa katiba na sheria na taratibu zingine zote. Kwa hiyo ndio sasa tuzingatie. La pili na la mwisho ni kwamba wananchi waende kwenye NEC Online TV, watakuta habari zipo kule nyingi sana. Tuna Instagram ipo ya tume, tuna Twitter ya tume ipo. Tumeamua kuwafuata vijana huko ambako wapiga kura wengi wako huko. Tuna Facebook. Tunakula nayo namna hiyo.